Wapendwa, habari zenu? Jamani, mwenzenu nawapenda sana kama mnavyonipenda tu jamani. Hivi unajua nyinyi ni watu muhimu sana kwetu. Bila nyinyi watazamaji wetu, sisi tusingekuwa tunaonekana. Nawashukuruni sana jamani, hakika mna ushirikiano wa kutosha. Yaani shukrani zangu za dhati zote na wakabidhi nyinyi. Lakini mwenzenu nina msiba, si mnajua nimefiwa na mume. Kamume kangu maskini kamekufa. Kwa hiyo sasa tunajiandaa kwenda msibani. Naombeni jamani nipate hata watu 10 wa kunisindikiza, watu 10 tu. Maana kagari tunakopanda ni kadogo. Ndio maana nahitaji watu 10 tu, sihitaji jamani watu waje wengi. Lakini sasa kuna jambo nilikuwa nawaomba. App yetu tulioko tukitengenezea Love Revenge imepata hitilafu kubwa sana. Kwa hiyo sasa naomba tubadilishe app. Kwa hiyo na wahusika watabadilika, lakini stori haitabadilika, stori itaendelea kuwa pale pale. Na ndio maana nimekuja hapa kwenu kuwapa taarifa ili msije mkaanza kushangaa wapendwa. Mimi mwenyewe nasikitika sana. Tutaanza kutumia wahusika wakina Sofia, kina Anna, yani watakuwemo wote furu. Kwa hiyo tutatumia hiyo app ya Protogon. Wapendwa wangu, mtanisamehe. Eti kidogo niseme mtaniwia lazi. Mtaniwia lazi kama nitakuwa nimewakwaza, lakini taarifa ndiyo hiyo. Kwa hiyo tutabadilisha app kwenye ile tamthilia ya Love Revenge. Kwa hiyo kwa sasa tutakuwa na wahusika wengine, lakini story itabaki kuwa pale pale. Jamani, karibuni sana. Naombeni mtazame bila kuchoka. Naombeni basi watu hao wanajaa kama wanavyojaa kwenye pacha jamani. Unajua kwenye pacha kuna watu wengi sana. Nahitaji ushirikiano wenu jamani. Yaani nyinyi ndio kila kitu.